Yes, bwana Mecho Kasamalu, by the way, tuko na Vanilla. By the way, watu ambao mnafuatilia tamthilia mbalimbali na muziki, sura yake sio ngeni sana. Kwenye video kama ya Alonze, Barnaba, huyu mrembo ameonekana. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Ya, niko poa.
Mfano mtu anakuja kwa mara ya kwanza na kuuliza, are you comfortable kuzungumza Kiingereza ama Kiswahili? Utamjibu lugha gani hapo?
Niko comfortable kuongea kila lugha, lakini kama ni Mswahili tutaongea Kiswahili. Kwa nini kama ni Mswahili mwenzangu tuongee Kiingereza?
Kuna mwingine pia angetamani kukuangalia, na mimi tutakuwa na kabila kibongo bongo. Unaweza kuwa unajua lugha ya kabila lako maybe.
Sijui lugha yoyote kiukweli.
Okay.
Zaidi ya Kiswahili. Sina kilugha chochote ambacho nakijua.
Okay. Sawa. Kuna mtu mmoja alicomment kwenye page yako akasema wewe ni kutoka Zanzibar ama Tanga. Na akasema hilo swali nakuja kukuuliza. Are you from where?
Mimi ni Mpare na Makonde. Sijatoka Zanzibar wala Tanga. Yeah.
Ni sifa gani ya Wapare watu huwaga wanaisema alafu unaona hiyo sifa sio ya kweli kabisa, wanaisingizia?
Sifa ambayo wanaiongelea ya Wapare ambayo mimi naona ni ya uongo, sijui ni ubaili. Sijui ni ubaili, sijui kwamba wanawake wa Kipare ni wabaili, sijui hivyo wana roho mbaya, wachoyo. Sidhani kama ni kweli, na sidhani kama ni mimi sio mbaili.
Wewe sio mbairi. Ushia kumpaga hela hata shemeji kipindi ambacho tulikuwa na mahusiano, kama sivyo uko single ni sawa.
Sijawahi, yeye nampa kwa nini? Yeye ana?
Eh, ano.
Hapana, kama basi kama sijawahi kwa kweli, sijawahi. Yeah.
Andiko limetimia la Upare, uongo?
Sio niko la Kipare, yani mtoto wa kike kumpa hela mwanaume kwa ajili ya nini yani?
Eh, bwana nakupa hela.
Ni haki yake mwanaume kumpa hela mwanamke wake. Sioni kama kuna shida ila mtoto wa kike kumpa hela mwanaume, hapana.
Sawa. Pengine kama mtu anaweza kajiuliza hicho chula uchola umeandika jina la nani? Labda la shemeji, mahaba amekudhidi ama ni jina la nani?
Tatu yangu nimeandika jina la mama yangu. Nimeandika tu I love you mama. I mean kwamba sio jina, nimeandika I love you mama.
Wazazi wako wote wako hai, si ndio?
Ya, wote wako hai, nashukuru, alhamdulillah.
Pengine babake Vanilla anaweza kana anajiuliza kwa nini alimchora mama yake na sio dadi, kwa sababu wanaume wana sacrifice sana kuhakikisha watoto zao wanaishi maisha mazuri. Na wakati unachora kukuuliza na alisema neno gani?
Kiukweli hajawahi kuniuliza na sidhani kama itamletea shida yoyote baba yangu. Ni sawa tu kumchora. Hajawahi kuniuliza, hajawahi kuniuliza.
Okay, sawa. Kuna mtu anaweza kana anajiuliza, unaonekana ni 2000S, right?
Yeah, right, 2000.
Unaishi na wazazi ama unajitegemea?
Najitegemea.
Wazazi wako Dar pia.
Wako Dar na wengine wako mkoani.
Yaani mzazi wako mmoja yuko Dar, mwingine yuko mkoani.
Yeah, mmoja yuko Dar, mmoja yuko mkoani.
Alikuwa Dar ni yupi?
Babangu, mamangu.
Anakuwa mkoani. Mama yuko wapi? Mtwara.
Yuko Mtwara.
Vizuri. Tuzungumze kwenye tamthilia sasa. Tumekuona kwenye Snake Boy kama sikosei, Sexy Photo kama sikosei. Kuna mtu akanajiuliza connection ya kwenda Clamvevo ilianzia wapi mpaka sasa hivi kwenye Sikitu pia?
Ilikuja tu kawaida pap kama nini tu, yani kama movie.
Yaani aliyomcheki mwenzake ni nani?
Si tunafanya kazi tunaonana. Ina maana kwamba labda kila mtu alikuwa anamtafuta mwenzake hivi. Mimi ndo nilimtafuta yeye ili tufanye kazi.
Kulikuwa kuna ugumu gani kukubali?
Kwa kuwa alikuwa anaona kwamba anafanya kazi na nilikuwa namtafuta kwa ajili ya kazi, hakukuwa na ugumu wowote kiukweli. Kwa sababu aliona namtafuta kwa ajili ya kazi na aliona baadhi ya kazi zangu ambazo nafanya, sikupata ugumu wowote.
Clam ni boss wa namna gani? Kwa sababu kwa jinsi ambavyo ulivyo wewe, nafikiri hata mafans wako wengi ni wa kiume. Wanasema kisu kikali, yani ukitia tu mkono kimekatwa. Maybe hujakutana na changamoto zozote kwa watu, hata kwenye baadhi ya watu ya crew ya Clam kwa kutongoza na nini vile.
Hapana, sijawahi.
Clam ni bosi ambaye hana hizo pigo.
Hapana, hana. Sijawahi kutongozwa na mtu yoyote ambaye yuko pale na hata yeye mwenyewe. Sio kunitongoza tu, hata kuonyesha kunitamani hajawahi.
Kabisa.
Serious, hajawahi. Hajawahi kunitongoza wala hajawahi kuonyesha hata zile pigo tu kwamba da Vanilla hivi namtamani. Hapana, tunaheshimiana. Like kama mfanyakazi na bosi wake.
Ana uhuru wa kukupigia simu wakati wote.
Yeah, kama ananihitaji ananipigia simu muda wowote kwa sababu si tunafanya kazi. Ananipigia simu muda wowote.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanasema kuna ushikaji kati ya mwanaume na mwanamke.
Kati ya mwanaume na mwanamke ushikaji upo.
Au wewe unaonaje?
Nimuuliza kwa sababu mimi binafsi mwanamke wangu hawezi kuwa na ushikaji na mwanaume vipi?
Ushikaji upo kati ya mwanaume na mwanamke, labda kama watu watatafsiri tofauti, lakini ushikaji upo na ni kawaida sana.
Okay. Sawa, tuzungumzie Sikitu. Umeonekana mwanamke fulani wa uswazi lakini da. Hivi Gamba appearance yake inaonekana kiswazi kweli huyu binti? Unaona kama akishua hivi hapo unataka uswahilini.
Lakini si mmeona nilivyocheza, nimecheza mtu kama uswazi na nimecheza vile vile. Au nyinyi mmeonaje kama wakati nimecheza uswazi na zani sini zangu nimezitendea haki? Nimecheza kama mdada wa uswahilini, sawa.
Of course umepatia, lakini hapa sisi tumekuangalia angalia tukasema basi tutamkuta mdogo wake Butua Mswahili kweli, lakini tumekuta kasestado fulani hivi.
Hapana, vile ni kazi na sio kwamba unavyoshuti vile uswazi ndo lifestyle yako, hapana. Kazi unashuti tofauti tofauti, unaweza ukashuti Slay Queen ukawa sio Slay Queen, unaweza ukashuti Mswahili kumbe sio Mswahili, ndo kama hivi ilivyotokea. Mimi kiukweli sio Mswahili, sio wa Uswahilini.
Tamthilia ni bado mpya. Kuna mwingine ningetamani jina ambalo mle ndani utakuwa unaitwa sana itakuwa ni jina gani?
Mle ndani mimi naitwa Tabia.
Tabia.
Natumia jina la Tabia.
Na tabia zako zikoje?
Mbea. Mimi nacheza kama Tabia na ni mbea kwenye ile tamthilia, tunagombanisha familia mzima. Mbea.
Na kuna ile scene ulikuwa unaanguka ile unamsikiza kaka yako vipi?
Vile kwamba nilimuona wifi yangu amerudi na rafiki yake au hivi.
Kuna ile moja ambayo Tatu anamwaga kaka yake kwa mumewe kwamba naenda kwenye shughuli.
Okay. Nilikuwa nafuatilia kuhusu wifi yangu na kakaangu kwa sababu nilishajua wifi yangu ni mtu aina gani. Kwa hiyo niliposikia tu ule ugomvi, ikabidi niende mlangoni nikasikilize. Basi mbaya kumbe mtu anafungua mlango ndo vile katokea nikadondoka. Umbea.
Na kweli unapiga hizo kidogo.
Pigo za umbea.
Sema ukweli.
Ikitokea umbea ni suna, ikitokea na sio sana.
Unapenda umbea?
Ila nishawahi kufanya umbea.
Ushe kusuto. Sema ukweli hata kishule shule.
Sijawahi. Kishule sijawahi, mimi nilikuwa mpole sana, sijawahi kusuta.
Kwa bado umekuja kuchangamka changamka.
Hata ukubwani ni bado tu still ni mpole. Mimi sio mtu ambaye nimechangamka, ni mpole sana.
Mimi nipende ile scene ambayo kaka Butua hajui kana tunda la nani. Tunda la wifi ama tunda la shoga yake.
Kiukweli. Ajui amekulala nani. Kwa hiyo pale wifi anatakiwa ndo aseme lake lililiwa au halijaliwa. Kama halijaliwa ndo watu watajua limeliwa tunda gani.
Sema kuna raha kuigiza Uswahilini eh?
Ya, kuna raha.
Kwa jinsi ambavyo inavyoonekana itakuwa ni ajabu sana Clam kudata na Sikitu kwa sababu ukiangalia wewe kama ni kisu na mpaka pale ambapo imeishia kama unamuelewa Clam hivi inaonekana kama unamuelewa Clam. Is it true tunapoelekea?
Hapana, hapana.
Kama ukasema kwa Clam alafu Clam kamuelewa Sikitu, mo ukawa dunda dunda.
Hapana, sasa namwangalia ni mtu ambaye anamuelewa dadangu. Kwa hiyo namwangalia tu like kama yani natamani awe shemeji yetu fulani hivi kwenye familia.
Na Sikitu kama hataki.
Yaani kama hataki fulani afu mimi ndo nataka sasa awe shemeji yetu. Sio kama mimi namuelewa. Sijui lakini
Tusubiri yes.
sijui, subiri. Kila kitu kinaweza kikatokea. Labda kweli namuelewa, labda simuelewi.
Hivi ushia kwa experience kuna jamaa anampenda rafiki yako, alafu jamaa yuko vizuri kifinancial, yeye ana mapenzi ya kweli, alafu shoga yako amuelewi, lakini mpaka kuna muda anatamani ningekuwa ndo nimepata zali mimi hili nisingelichezea. Kwenye maisha share kwa experience hiyo kitu
Ipo mara nyingi, ipo. Inatokea unakuta mtu ana caring zile zote, afu unakuta rafiki yako anazingua. Unatamani kwamba da, kwa nini singekuwa mimi? Lakini mimi haijawahi kunitokea.
kabisa.
Haijawahi.
Ushakuibia mwanaume?
Kuibiwa mwanaume kivipi?
Yaani boyfriend ushakuibiwa?
Sijawahi kuibiwa mwanaume kiukweli. Sijawahi. Wewe unahisi mimi nishawahi kuibiwa mwanaume?
Pengine tuambie.
Sijawahi kuibiwa mwanaume.
Hilo ushakuiba wapi?
Na sijawahi kuibiwa mwanaume wa mtu. Kwa nini muibe?
Aje kuja gero unajua kama ni mwanaume ama
Labda yeye kama aje afu sijui kama ni mwanaume wa mtu afu baadaye nije kujua ni mwanaume wa mtu. Lakini mimi sijawahi kuiba mwanaume wa mtu.
unamwacha? Sijui kama ni mume wa mtu unamwacha.
Kama ananipenda sasa namuacha wa nini? Siwezi kumwacha, tunaendelea. Sana ananipenda.
Hili wana mwingine analia huko.
Ni yeye analia. Kwani mimi kwa mfano nikiwa na mahusiano, wenzangu wakimchukua mimi nikilia yeye atamwacha?
Utamwacha, utakuonea huruma.
Hapana, kama anampenda hawezi kumwacha, na mimi ni hivyo hivyo. Kama mtu umekuja una mwanamke wako afu hujaniambia umekuja kwangu, mimi sijui, ina maana hata nikija kujua tayari nishakuwa na wewe, yeye nakuacha ndio yeye nafanya. Oh, hata ningekuwa tatu nisingejua nifanye nini. Ndio maana
Sema hata wewe wote tule kiuhalisia. Mumeo na maana hakujui, yani hata kikuguza nasema kwamba huyu ni mpenzi wangu hakujui.
ila ameelezea kwamba tunda alilokula mwenyewe haelewi.
La joto joto dogo.
Joto lina joto joto lina nyama nyama, hajui tunda la nani.
Ile tunda la mkio la baridi.
Chumba cha mkewe kina AC, kile kina joto. Kwa hiyo hajui cha nani, inatakiwa sasa mkewe ndo aseme kama lake tunda limeliwa au kama halijaliwa tunda lake, basi shoga mtu naye ndo aseme na yeye lake lililiwa au halijaliwa.
Niambie moja ya kitu ambacho umejifunza kupitia tamthilia ambayo umeigiza tu, namna yale maisha na unavyoishi. Ambacho umejifunza kwenye maisha ambayo watu wengine wanaishi.
Nilichojifunza. Sijui kujifunza nini. Nimejifunza tu vile kwamba watu wanaishi kawaida. Sina nilichojifunza bana. Sina nilichojifunza.
Okay.
Nitajifunza nini sasa? Mimi sina nilichojifunza.
Au jeshi unajua kupitia maisha ya Uswahilini?
Nimeona Uswahilini kama like vile tunavyoigiza mimi sijawahi kupitia.
Wewe ni mtoto wa maisha gani kwenu?
Sio mazuri sana ila kidogo.
Geti lipo nyumbani.
Nyumbani geti lipo. Nyumbani geti lipo.
Kazi nini ya kufua nguo.
Kwa baba yangu of course yeye wa dada wa kazi nini hivi.
Ukitaka hela mzee anakupa nini?
Hata kesho nikipiga tu simu baba nataka hela, ananipa.
Bana ndo wife material ya kuoa. Sio naona mwanamke amekuzidi shida, uongo? Okay.
Kwa sababu baba lazima amsaidie mtoto wake, na sio baba tu, hata mama yangu. Ana maisha mazuri sana, lakini nikilalamika shida ananipa. Anajua kabisa yeye na bado natakiwa kumtegemea.
Aso kupendeza hivi kote nini kwa Slay Queen ni mzee pia anashughulika na kumhudumia binti yake ila awe na appearance nzuri.
Na baba yangu anatia mkono.
Maana hela za video vinks ulipotoka tunazijua bei zake. Hata nguo moja ununui, uongo?
No comment.
Pamoto lakini.
Kidogo.
Clam anaonekana ni mtu ambaye anapata comment kwamba analipa vizuri na anajali watu wake. Tupe experience, ni kweli?
Yeah, anajali, analipa. Kwa sababu sidhani kama angekuwa alipi watu wangeendelea kufanya kazi na yeye. Analipa na kwa wakati kabisa.
On time. Ana mbambamba.
Na hamna shida, ikifika siku yako ambayo unatakiwa kulipwa unapewa pesa yako.
Sawa.
Kwa haraka kabisa.
Tofauti na watu wengine.
Tofauti na watu wengine. Sasa sijajua tofauti na watu wengine. Sijawahi kufanya kazi kwa mtu mwingine ambaye ni ikawa kabisa ndo ile ndo bosi wangu ananilipa, sijawahi. Kwa hiyo sijajua kwa watu wengine inakuwaje, lakini nimeanza kufanya kazi na yeye naona ananilipa pesa kwa wakati. Sijawahi kufika wakati ambao nataka pesa yangu afu akashindwa kunipa.
Sawa, nataka turudishe kidogo hili alafu tukazie kazie tumalizie interview. Kitendo cha Sikitu kumkataa Clam kwenye tamthilia ni sawa ama anazingua kumkataa mtoto akishua?
Kwa upande wangu mimi sasa nikiwa kama mdogo wake na Sikitu, mimi naona anazingua.
Kwa nini sasa?
Kwenye familia yetu mimi nahisi tunamhitaji sana Clam. Sababu kutokana na maisha yetu tunavyoishi, mtu kama yule akija kwenye familia yetu hivi, kuna baadhi ya vitu vitabadilika kupitia yeye. Kwa hiyo mimi anavyomkataa mimi naona anazingua.
Una mind.
Na mind kinoma, natamani hata yeye ni hivyo yani.
Okay. Sema ni kawaida pia kwa watoto siwezi kuelewa baadhi ya kuelewa wanaume wengine.
Ni kawaida ndio kumuelewa muoni ambaye ajali afanye nini, lakini haiko sawa. Kwenye sisi kwenye familia yetu sasa tunaona haiko sawa. Na tunaona kama yeye ni ana haki ya kumkataa mwanaume ambaye ana hela eti kwa kujipangia, anatakiwa tusikilize ndugu zake sasa. Aende kwa mwanaume ambaye ana hela tubadilishiwe maisha.
Mtoto kapagawa na muuni.
Kabagawa na muoni. Sasa muoni ambaye ana msaada.
Okay. Sawa, nataka tumalize na haya maswali ya mwisho. Kama mtakuwa na maswali mtaniambia wanangu. Ikitokea nafasi ya kuigiza kwa mtu mwingine, let's say kama vile Bichwa, milango iko wazi.
No comment.
Naweza nikasema milango iko wazi endapo tu kama nitakuwa niko free, kwa sababu unajua tunafanya kazi kila siku. Kwa hiyo naweza nikasema milango iko wazi, watu nikawa mtu ametafuta kushoot nikawa niko busy, lakini mimi naona kama milango iko wazi, naweza kufanya kazi sehemu yoyote.
Okay.
Milango iko wazi, naweza kufanya kazi sehemu yoyote ile.
Oh. Haya bwana, Kaniki vipi lakini kakako, unamwonaje Kaniki?
Mnyama mwezi amepoa. Unamuonaje?
Mwizi mwizi fulani hivi.
Ndo nilio yake, ndo kazi yake. Kama mama yake anavyosema, mwizi ndo kazi yake. Wengine wa malaya ndo kazi zao. Kwenye familia kila mtu ana kazi yake.
Wewe kazi yako nini?
Familia imechangamka. Mimi mbea.
Ba.
Basi.
Inaweka mjini hiyo.
Kazi yangu mimi umbea, nakaa nyumbani, huyu akaibe, huyu afanye hivi, mimi nakaa pale na wachola.
Okay. Sawa. In short, jina la Vanilla ni jina ambalo liko very popular. Watu wengi, kuna Vanilla Dama, kuna Vanilla King Music, Alikiba, kuna mavanilla wako wengi sana. Haoni kama ni jina ambalo litakuwa ni very popular kwa watu? Mtu akisikia Vanilla wewe anataka kukuona kwenye social platform zako mpaka kukupata inakuwa ni changamoto.
Sio changamoto kwa sababu labda kwa Vanilla Dama, lakini yeye ni sidhani kama kuna changamoto, hamna. Kwa sababu mimi jina langu nahisi ndo la kwanza kuliko wote. Mimi ndo Vanilla wa kwanza kuliko wote, kwa sababu kama huyo King Music si ni juzi tu mimi nilikuwa tayari ni Vanilla.
Oh, mashallah.
Kwa sidhani kama kuna shida, atajulikana yeye ni Vanilla yupo huko kwa King Music na mimi ni Vanilla Bongo Movie.
Una mpenzi? Ninashumu ndo mpenzi wako anaiangalia hii clip. Muone anatoboka, anasponsika, anaumia.
No comment, siko tayari sasa hivi kuzungumza.
Kwa umemkataa.
Sijakataa, sijakubali.
Lakini unampenda.
Ila tu
Unampenda.
Nani?
Shemeji.
Yaani siko tayari kuzungumzia hivyo vitu sasa hivi. Yaani siwezi kusema ni naye au sina hivi, yani
Lakini jimbo liko wazi.
jimbo liko wazi.
Nina mwenyewe. Basi taja herufi ya katikati ya jina lake.
Jimbo liko wazi.
Herufi ya katikati ya jina lake.
Sijui.
Basi taja namba yake, namba yote ambayo inaanzia kwenye namba yake.
Jamani.
Hata sifuri, namba yake inaanzia na 07.
Aya, inaanzia plus.
+2554.
Sijui sasa. Namba yoyote. Kama sijui.
Okay, sawa. Cha mwisho cha kuambia mashabiki zako. Cha mwisho cha kuambia mafans wako.
Nawapenda. Nawapenda sana na tuendelee kupeana moyo kwa sababu Vanilla bila hao mashabiki sidhani kama anakuwa Vanilla. Kwa hiyo tuendelee kusapotiana, kupeana moyo, tupeane vitu vizuri. Yeah.
Okay. Sawa. Sikia.
Nataka nikuulize kuna ugumu gani unaopata kucheza na Tatu Kipini, kwa sababu Tatu maisha yake halisi kabisa ni maisha ya Uswahilini, sio maigizo, na kwenye tamthilia wamempa kuigiza Uswahili. Ni ugumu upi unapata kucheza na ambaye ni Mswahili halisi wa maisha yake, kwa sababu Tatu kwenye maisha halisia, kwenye shughuli anaenda kila maisha ya Kiswahili ndio Tatu anaishi nje ya movie na kwenye tamthilia yumo. Unapata ugumu upi kucheza naye?
Ugumu upo kuongea na mtu ambaye ni Mswahili kwa sababu mimi kama nilivyosema mwanzo kwamba sio Mswahili na sijakulia mazingira ya Kiswahili. Kwa hiyo inanipa ugumu, kuna muda yeye anakuwa hata kama ashuti anaongea like vile Mswahili kwamba ile anaongea Kiswahili kabisa. Kwa ugumu ambao ananipa ugumu, naona ni kama yeye ana nini hivi tukiwa tunashuti, ni kama tuseme sijui kama naona yani tukishuti hadi namuogopa kwamba huyu mbona yeye ni Mswahili sana anaongea Kiswahili hivi hivi, yani natamani hata labda nibadilike mimi nisiwe Mswahili hivi kwa sababu, lakini naona yani tunacheza vizuri, nikisha kuja kuona tumemaliza kucheza naonekana na mimi nacheza vizuri vile vile kama Mswahili. Kwa sababu msanii hutakiwi kushindwa na kitu. Hata kama ukiwa wewe ni mzungu ukipewa ucheze Uswahili unacheza kwa sababu ni character ambayo umepewa. Kwa hiyo ugumu upo, ila ni ule wa kawaida tu, sio ule ambao ni mkubwa sana mimi kushindwa kuperform.
Lakini ni Mswahili Tatu.
Yeah, ni Mswahili.
Unakuja fujo nini kelele zile.
Tukiwa kama tunashoot hivi yupo kawaida, lakini si ni Mswahili kwamba anaeleweka kwamba yeye ni Mswahili hivi.
Kwa mzungu hivi.
Hapo mimi ni mzungu.
Sawa sawa.
Mimi sio Mswahili.
Sawa. Sisi tunakushukuru bwana Vanilla. Jina lako halisi ni nani?
Jina langu halisi ndio hilo Vanilla.
Hivyo hivyo. Unawahi adhana umeaziniwa unaitwa Vanilla. Vanilla nani?
Abdalla.
Mashallah, mashallah. Vanilla Abdallah. Na dini umesoma wewe?
Yeah, mimi nimesoma dini.
Juzu ngapi umeishia? Baki Zuchu kwa kumalizia.
Alifu.
Wow, na mimi nakushukuru kwa time yako.
Haya, asante, mimi nashukuru jamani.